Lakini ukiangalia sawa sawa na kazi yako hauoni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana ameona huruma, amekuhurumia. Anasema ya kwamba yani chochote ambacho ulichokipoteza, chochote ambacho umekipoteza atakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wana Israeli walipokuwa wakirudishiwa mali yao, walipokuwa wakirudishiwa watoto wao ambao walikuwa mateka, zile vitu zao zilikuwa zimepotea, walikuwa kana kwamba wanaota ndoto, wanauliza kweli ni sisi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Some hapo katika mstari wa pili hapo. Nasema ya kwamba ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo umeona vitu zako zote zilizokuwa zimepotea zimerudishwa, we mwenyewe niambie kama hautacheka. Bwana Yesu asifiwe. Si utafurahi? Haleluya. Ndipo waliporudishiwa vitu zao walianza kucheka, vinywa vyao vikajawa na kicheko, vinywa vyao vikajawa na furaha, mioyo yao ikafurika furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale mataifa wengine walipowaona kweli hawa wamerudishiwa, walikuwa mateka, saa hii wako huru, nchi yao ilikuwa mateka, saa hii wameanza kurudi. Walisema ya kwamba hakika kunaye Mungu anayerudisha, hakika Israeli wamerudishiwa vitu zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaona ndugu zetu kina Irongo, kina Mwaniki ambao waliathirika na mkasa wa moto, wao wenyewe hawakuwa wametegemea kitu kama hiyo. Wao wenyewe hawakujua kana kwamba asubuhi kutakuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mimi nikiwatia moyo ya kwamba kuna kicheko baada ya kilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile ambacho wamepoteza Bwana amewakumbuka na atarudishia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ni wewe umepoteza vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui, Mungu anajua ni nini ambacho umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ni nini ambao umepoteza. Mungu anajua ni nini ambacho umemlilia kwa muda mwingi, anaenda kukutimizia. Haleluya. Acha tuangalie katika kitabu cha Yoeli 24, Yoeli mlango wa pili 24, 25. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuadhirika kwetu ni Mungu anaruhusu sisi tuadhirike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na mandumandu, jeshi kubwa mbali ya amuru ije kati yetu, miaka yote ambayo imeenda bure bila kufanya chochote, Bwana atairudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakurudishia kile ambacho umetafuta kwa miaka mingi na haujakipata. Jipange, maana Bwana ameahidi ya kwamba atakurudishia. Jina la Bwana libarikiwe. Umetafuta mtoto miaka mingi, kumbe ni Bwana aliruhusu akafunga uzazi wako.
Kumbe ni Bwana alifunga biashara yako. Kumbe ni Bwana aliruhusu hayo mabaya yote yakupate. Lakini Bwana siku ya leo katika neno lake ameahidi ya kwamba jeshi kubwa ambaye alituma ili iuangamie wewe, na wakati ambapo wakurudishiwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako wakati wa kurudishiwa umefika. Wakati wa kurudishiwa umefika. Maana Bwana amenena hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani wakati ambapo wewe utaenda kuvuna, utakuwa yani wewe mwenyewe unacheka, hata kama yani ukipita tu wengine wanakuona, yani ni wewe ni mtu mwenye furaha, uso wako yani haleluya. Haleluya. Yani mtu mwenye furaha utamjua tu. Haleluya. Na mtu mwenye huzuni utamjua. Lakini wakati wa Bwana umefika wa kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wewe wakati unaenda kuvuna, wakati umelima shamba, umepalilia, umechukua mbegu. Haleluya. Maana neno la Mungu nasema ya kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Jina la Bwana libarikiwe.